Makatekista, viongozi, kamati tendaji ya parokia na kigango, taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Neno langu la kuhitimisha, sina zaidi ya shukrani. Ni neno la kuendelea kutoa shukrani nyingi kwa kila mmoja wetu aliyepo huku. Kama nilivyosema awali, shughuli yoyote ni watu, shughuli yoyote ni ya. Tunapewa mfano mmoja kwenye maandiko matakatifu, yule bwana aliyefanya sherehe ameandaa vitu vingi vizuri, si ndio? Alafu wale walioalikwa harusini hawakuja. Kwa hiyo ile sherehe ikaharibika, si ndio? Ikabidi aende nje ya panda, aende kukusanya yote anayekutana naye amwalike. Sasa kama tumeweza kufika namna hii, kila mmoja ameona hii shughuli ni muhimu, akaacha majukumu yake yote leo siku ya Jumamosi. Kumbe sina budi kuwashukuruni sana tena sana sana sana. Viti vimepangwa huku, si ndio jamani? Viti vimejaa, si ndio? Sasa hebu chukulia, piga picha kwa mfano amjaja, halafu hivi viti vipo vyenyewe. Ina maana hakuna chochote kingefanyika, si ndio? Yangekuwa ni majonzi. Kumbe kwa uwepo wako, uwepo wa kila mmoja wetu ndiye anayefanya hii siku iwe kama ilivyo, ipendeze. Kumbe tupige makofi na vigelegele tukijishukuru sisi wenyewe na tukimshukuru Mungu. Sasa kama mwenyekiti alivyosema kwamba leo tumefanya matukio makubwa mawili. Kubwa ni hilo, sherehe ya watoto. Sherehe ya watoto inafanyika dunia nzima. Baba Mtakatifu anasisitiza sana itengwe siku maalumu, hususan ile ya tarehe 28. Sasa tarehe 28 mwezi wa 12, Baba Askofu Mkuu alisema tumwachie yeye ashiriki, afanye sherehe na watoto. Kila parokia itafute siku yake. Kumbe na sisi kama parokia, basi siku yetu tukapanga ni hii tarehe 4 mwezi wa kwanza kwa ajili ya kuadhimisha sherehe ya watoto ambayo inatakiwa ifanyike kila mwaka. Kila mwaka lazima iwepo sherehe ya watoto. Tukae na watoto, tuwasikilize, wafanye michezo kama mlivyofanya michezo mizuri hapa. Basi na sisi tukae tuwasikilize, tuangalie vipaji vyenu. Watoto na wenyewe wana haki ya kusikilizwa, si ndio jamani? Wana haki ya kuperform, ya kuonyesha show mbalimbali kama walivyokuwa wanaonyesha. Na sisi basi tumekuwa tunawaangalia, tunawasikiliza, wamefurahi kwa sababu tumewathamini, tumethamini siku yao, na wanaona kwamba tunawapenda, na hakika tunawapenda kweli, tunawapenda sana. Naamini mwaka kesho itakuwa ni nzuri zaidi ya hii, si ndio? Kama mwenyekiti alivyosema, mkahamasishe na wengine wala ambao kupata nafasi ya kushiriki. Hilo ndilo lilikuwa tukio namba 1, sherehe ya watoto. Tukio namba 2 ilikuwa ni ufunguzi wa huu ukumbi ambao utatumika kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya parokia, ya kigango, mafundisho mbalimbali, kama kuna sherehe mbalimbali za waamini au watu wengine, matumizi ya jamii, kama harusi nini, unaweza ukatumika. Kumbe na kwa tukio la leo umeshabarikiwa, umezinduliwa rasmi. Kumbe tunawashukuruni sana na Mungu awabariki sana, na pale ambapo mmetoa hicho ambacho mlichangia huu ukumbi, basi Mungu awazidishie maradufu. Kabla ya kutoa zawadi ambazo mwenyekiti anatoa, mimi kwa bahati mbaya sina sauti nzuri ya kuimba, alafu kwa bahati mbaya sifahamu muziki. Father Raymond, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Kumbe basi tusimame tuimbe wimbo wa kumshukuru Mungu, tukimpa utukufu kwa yote ambayo ametujalia tangu tulipoanza ujenzi huu na mpaka leo tulipoubariki.
Lakini pia kufanikisha shughuli ya sherehe ya utoto mtakatifu. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana. Basi watoto, makundi mbalimbali tutapata zawadi kutoka kwa mwenyekiti. Basi MC atatuelekeza hayo makundi mbalimbali kulingana na picha alizokuwa amesema.
Kalemera C, Kalemera C mwakilishi aje.
Tufanye haraka haraka.
Njoni Kalemera C. Kalemera C zawadi yenu hiyo.
Hongereni sana. Hongereni.
Ilalwansimba mwakilishi. Ilalwansimba mwakilishi. Itobela mwakilishi, Itobela.
Hongereni.
Itobela. Kalemera A. Kalemera A mwakilishi. Baada ya Kalemera A tunakuja Elamina.
Asante, hongera. Hongera sana.
Elamina.
Asante, hongera.
Ikonora. Ikonora.
Hongera.
Jamani, nashukuru hizi zawadi kwa wale waliokuja kuonyesha hapa michezo, si ndio? Siku zingine hata wakiwepo wale najua tofika, lakini mkiwa mnakuja kuonyesha angalau tunawatia moyo. Tumsifu Yesu Kristo.